Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga cooker switch. Yes, hii ni switch ambayo inafungwa katika square box ambayo itakuja plug ya jiko la umeme. Yes, tumeelewana eh? Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, ni cheki namba zangu hizo hapo chini, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Pia kwa wewe ambaye bado hujapata flash ambayo ina full tutorial za umeme, nipigie simu katika namba zangu hizo hapo chini, utaipata popote ulipo katika nchi hii. Hata wewe ambaye upo Kenya, Nairobi, Zambia, Somalia, utaipata flash hii kwa gharama nafuu sana. Okay. Cooker switch ni switch socket tu ya kawaida, isipokuwa au tofauti wake na switch socket ambazo huwa tunazifunga katika kuchajishia simu, kuchomeka TV ni kwamba zile zina sehemu tatu ambazo zinaingia waya. Sawa? Sehemu hizo ni kwamba kuna neutral, live pamoja na earth. Lakini this cooker switch hii iko different kidogo. Hii ina sehemu ya earth, ina sehemu ya live, neutral. Sawa? Live neutral in inakuwa ni input, alafu pia kuna live neutral inakuwa output. Nikizungumzia output, hii ni waya ambayo inatoka inaenda katika jiko. Sawa? Input ni waya ambayo inatoka moja kwa moja kwenye main switch. Tumeelewana? Manake utakapopiga wiring yako utatoa waya wa 4 mm au 6 mm moja kwa moja kutoka kwenye bodi itakuja mpaka hapa. Sawa? Hapa kuna matobo manne haya hapa. Kuna mawili ambayo yanakuwa input na mawili yanakuwa output. Na nikwambie tu usifanye connection yoyote au usitepu waya sehemu yoyote. Yaani sehemu tu umekuta juu kuna umeme live na neutral imefika, ukatepu hapo ukaleta kwenye jiko. Maanake ukichomeka tu hapa hapa, ukichomeka tu plug yako ya jiko, ukiwasha tu jiko kule circuit breaker itajizima. Unajua kwa sababu gani itajizima? Itajizima kwa sababu ile sehemu ambayo umeenda kutepu umeme ni fuse yake ni ndogo. Kwanza usikute ni taa au ni socket. Sawa. Hii cooker switch inatakiwa iungwe katika ampere 32, yani inazungumzia fuse. Kwa hiyo unashauriwa kwamba cooker switch, AC, water heater, pampu zote waya zake huwa zinatoka direct kutoka kwenye bodi mpaka katika switch ambayo utakuwa unachagua wewe ya kufunga, kama ni cooker switch, DP switch kwa ajili ya water heater, kwa ajili ya AC au kwa ajili ya pampu. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa utaleta waya mbili ambazo zinatoka katika bodi, alafu utatoa waya mbili kwa sababu lile jiko la umeme hili hapa mnaliona, hili ni jiko la umeme. Hili jiko la umeme kuna plug. Hii plug ina live na neutral tu pamoja na earth ndani yake. Kwa hiyo hii plug unashauriwa kuikata, usije kupachika hapa. Hii ukichomeka hapa itafanya kazi vizuri, lakini haushauriwi kuipachika hapa. Sawa? Hii ipo kwa ajili ya kuchajishia simu tu, sawa? Lakini sio kuchomeka plug ya jiko. Tumeelewana? Kwa hivyo waya wako ule mbele kata kwenye kile kichwa cha plug, unatakiwa ukate, alafu upitishe katika bomba, usipitishe nje. Upitishe uje kuunga katika output ya hii switch ya kuka. Tumeelewana? Live utaweka katika output na neutral utaweka katika output. Earth haichagui. Hata ukizitwist pamoja, earth inayotoka body na inayoenda katika kuka haina shida yoyote. Sijui tumeelewana? Eti wanafunzi wangu, tumeelewana? Au kuna mtu ambaye hajanielewa? Eh? Sina kuuliza wewe. Haujanielewa? Okay, nawakubali sana wanafunzi wangu, najua mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo ukiulizwa swali lolote, hata kama ni saa 9 usiku, mtu akikuamsha, akikuuliza, hebu niambie cooker switch inafungwaje? Mwambie tu natoa waya kutoka kwenye board inakuja katika input ya cooker switch. Alafu nitatoa waya ambayo ya output katika switch ya cooker itaenda katika jiko. Finish. Tumeelewana? Okay, na ukumbusha tu karibu sana katika darasa langu la WhatsApp uweze kupata masomo bomba, na pia flash zinapatikana muda wowote saa yoyote. Unaweza kunipigia simu kama unahitaji tufanye kazi pamoja, kama unahitaji ushauri, Call me anytime, nitakusaidia. Thank you so much.